Ukijipima mwenyewe katika nafsi yako unavyojiona, umefikia kwenye daraja ya uchamungu au haukufikia? Ukijipima mwenyewe katika nafsi yako muda huu, je, una mkeka mfukoni hali ya kuwa umefunga? Ukijipima katika nafsi yako, una application ya betting? Vijana mnacheza Aviator siku hizi. Kuna mchezo wa kamari unaitwa Aviator. Kuna kindege kikilia fya, ujue ushaliwa tayari. Na kuna watu wanasali wana application maalum ya kucheza kamari. Ukijipima katika engo hiyo, je, unavyojiona we una hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kweli wanadamu wenzio hawakuoni? Unayo application ya kucheza kamari kwenye simu, unaweza ukakaa ndani au chooni ukabeti, wanadamu hawakuoni. Je, hofu yako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ipoje? Usimtazame tu yule aliyekuwa na neema ile ya magari, majumba ya kifahari, lakini pia kuna watu kule Mwenyezi Mungu kawagaia mtihani ambao wewe kakunyima mtihani huo. Sasa unaweza ukawa na neema usiione, brother, utakosa ucha Mungu kwa sababu huridhiki na ugavi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mcha Mungu ni yule ambaye anaridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu alichokuwa amemkadiria. Lau kama itokee kuna baadhi ya watu wana pesa, wana uwezo, ukakaa nao ukazungumza nao hivi kwamba kitu gani unakitamani wewe kwenye maisha yako, wallahi kuna baadhi ya watu wana uwezo na wana pesa, watakwambia anatamani kitu kinaitwa afya. Natamani kitu kinaitwa afya. Kuna mwendesha magari mmoja anaitwa Michael Schumacher, Langalanga Ujerumani, kama mnamkumbuka, alikuwa akiendesha mbio za magari. Hivi ninavyozungumza sio ana mwaka wa 13 wa 14, yuko kitandani, hawezi kupinduka, hawezi kugeuka, ana kila aina ya pesa unayojua wewe, lakini anaulizwa kitu gani anakitamani, anasema lau kama ingewezekana kutoa utajiri wangu wote nipate kunyanyuka hapa kitandani, mimi ningetoa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awalan, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake na ihsani yake, ametuwezesha wachache kati ya wengi kuweza kuhudhuria katika jilsa kama hii. Wako watu wengi ambao walitamani kuwekwa hapa, lakini Mwenyezi Mungu hakuwapa taufiki hiyo ya kuwepo mahala kama hapa. Kuna baadhi ya ndugu zetu muda huu ukienda pale Sewahaji au Mwaisela utawakuta wako Muhimbili, hali zao ni taabani sana. Lakini pia kuna baadhi ya watu muda huu tunaozungumza ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anachukua roho zao. Kuna baadhi ya watu muda huu tunaozungumza ndio wanapelekwa katika matumbo ya makaburi. Kila mmoja analo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala alilomshughulisha nalo. Sisi ambao tumepata fursa ya kukaa mahala kama hapa, hii ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama tashauna illa an yashaa Allahu rabbul alamin. Hamuwezi mkataka jambo mpaka Mwenyezi Mungu atake lile jambo. Kwa hiyo sisi kuwepo hapa, hii ni irada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuna kila sababu ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na inawezekana kuna kundi kubwa la watu lipo nje, pengine hivi sasa lipo katika mambo ya anasa, katika mambo ya kumaasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala wachache ametuteua kukaa katika raudha min riyadhil janna, kukaa katika bustani miongoni mwa mabustani ya pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni irada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na inawezekana kwa uchache wetu ikawa ni sababu ya kupatikana nusra katika Uislamu na ulimwengu kwa sababu ya uchache wetu huu tuliokuwa nao. Wala isiwape tabu katika nafsi kuona kwamba tuliswali wengi lakini tuliobakia wachache. Mwenyezi Mungu anasema kam min fi'atin qalilatin Ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Kuna makundi mangapi madogo yaliweza kupata ushindi dhidi ya makundi makubwa kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mwezi wa Ramadhani kama huu vilipiganwa vita vya Badri katika mwezi 17. Waislamu walikuwa 313 katika kauli ya kwanza, na baadhi ya ulama wa tarikh wanasema Waislamu walikuwa 314, lakini mahalu shahid ni kwamba walikuwa 300 takriban na 13 na 14. Tuchukue kauli hizo mbili. Upande wa makafiri walikuwa takriban 1000 na, lakini katika vita Badri Waislamu walishinda vita ile, japokuwa walikuwa wachache. Lakini kwa kuwa masahaba walikuwa na ikhlas, walikuwa na imani ya kweli, walikuwa na uchamungu wa kweli, Allah subhanahu wa ta'ala akawaletea nusra, kwa sababu walikuwa na imani ya kweli, japokuwa walikuwa wachache. Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adhilla. Mwenyezi Mungu anasema kwa hakika tuliwanusuru nyinyi Waislamu hali ya kuwa mlikuwa madhalili, mlikuwa wanyonge, lakini tuliwanusuru katika vita ya Badri. Mwenyezi Mungu anathibitisha uwezo wake kwamba alileta nusra kutoka kwake, japokuwa Waislamu walikuwa ni wachache. Na watu wakiwa wachache na wakiwa na imani na uchamungu na ikhlasi, wanaweza kuyashinda makundi makubwa kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Katika vita ya Badri ilitokea miujiza kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ilionekana mchanga, Mtume ilikuwa akichukua mchanga akitupa ule mchanga, ule mchanga ulikuwa kama silaha vile. Kila kafiri mmoja ilikuwa akipatwa na ule mchanga ilikuwa anakufa. Mtume aliamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala achukue mchanga usomee, kisha akawa anaurusha katika mapambano. Ndio Mwenyezi Mungu anasema wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama, haukutupa mchanga wakati ambapo ulipotupa Mtume, isipokuwa Allah ndiyo alitupa ule mchanga. Mwenyezi Mungu hapa anathibitisha kwamba ilikuwa ni nusra kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo niwaondoe shaka na hofu. Inawezekana tukajiona wachache kukompea na wale waliokuwepo msikitini, lakini kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala inawezekana sisi wachache ikawa ni sababu ya kupatikana nusra katika Uislamu. Ndugu zangu, kwanza niwashukuru sana viongozi kwa wazo hili zuri la kuweza kutukusanya na kutualika mahala kama hapa. Niwaombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Misikiti inaimarika na inahuika na inakuwa na baraka ndani yake kwa kupatikana jilsa kama hizi ambazo ndani yake anatajwa Allah subhanahu wa ta'ala. Misikiti inakuwa kwenye mashaka na migogoro ikiwa ndani yake vitakosekana vikazi kama hivi na vikao kama hivi. Lengo la vikao kama hivi ni kulea nyoyo za waumini. Lengo la vikao kama hivi ni kutengeneza wahdatul umma, ni kuweza kupanuana fikra na kushare ideas mbalimbali katika umma wa Kiislamu. Na ndio lilikuwa lengo la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuanzishwa vitu kama hivi. Ndio maana jambo la kwanza Mtume alipofika katika mji wa Madina, bana masjidahu sharif. Mtume jambo la kwanza alijenga msikiti, na msikiti wa Mtume ulikuwa ndio kila kitu, madrasa, ilikuwa university, ilikuwa ni hospital, ilikuwa ni nyumba ya mayatima, nyumba ya fukara, nyumba ya wajane. Msikiti wa Bwana Mtume Muhammad ndani yake wakazalika watu. Kwa hiyo misikiti hii kazi yake kubwa ni kuweka jilsa kama hizi. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri viongozi wetu kwa kubuni wazo zuri kama hili lenye lengo la kuweza kulea imani zetu. Ndugu zangu, mada yangu Kama ilivyoainishwa na Imam, ni kuweza kufanya analysis, kufanya critical evaluation, tathmini ya kina, kutazama Ramadhani, je, imetubadilisha? Tuna siku 3 ama 4 kuweza kuimaliza Ramadhani, lakini suali la kujiuliza, Ramadhani imetubadilisha? Ramadhani imetufikisha kwenye lengo? Ndiyo lengo la muhadhara huu kama alivyosema Imamu. Kabla sijaingia katika maudhui yangu, na nitaizungumza kwa uchache, kwenye project yoyote, ikiwa watu wanakuja kujenga msikiti mzuri kama huu wa Idrisa, wataalamu kuna kitu wanakiita ni tathmini ya awali ya mradi, au wakati mwingine unasikia kuna kitu kinaitwa feasibility study. Watu wanafanya upembuzi yakinifu kabla ya kuanza ile project yoyote ya mradi. Kwanza wanaanza kutathmini barabara hii, nani anatakiwa kulipwa, itakuwaje, vifusi itakuwaje. Wataalamu huwa wanafanya tathmini, na tathmini ile ya awali inaitwa ni pre-project evaluation, tathmini ya awali kabla ya kuingia katika mradi. Wataalamu wanakaa wanafanya tathmini, msikiti utakuwa wa ghorofa moja, nguzo ngapi zitakuwepo, madirisha mangapi yatakuwepo, milango mingapi itakuwepo, imamu mlango wake utakuwa wapi, mihrabu itakuwaje. Lazima kipatikane kitu kinaitwa ni pre-project evaluation, tathmini ya awali ya mradi. Wakati mradi unaendelea, katikati wataalamu lazima watakuwa wanakaa wakati ujenzi unaendelea au project yote inaendelea, watakuja watafanya kitu kinaitwa ni mid of project evaluation. Katikati ya mradi wanakuja kufanya tathmini ya katikati ya mradi kwamba mradi wao unaendaje. Je, kuna changamoto mahala? Je, kuna mahala wanafeli? Wataalamu huwa wanakaa katikati ya mradi. Wakikamilisha mradi, mwishoni wanakuja kufanya kitu kinaitwa end of project evaluation, tathmini ya mwisho wa mradi. Wanatazama mradi huu tumeukamilisha, tumefanikiwa kujenga jengo la ghorofa kama hili, lakini je, mapungufu yalikuwa wapi? Wapi tulipatia? Wapi tulikosea? Wakimaliza wanaandaa ripoti maalum, wanaiweka kwenye faili, kisha wanaiweka ofisini. Mara nyingine wakipata mradi kama huu wa kujenga, kabla ya kuingia katika ule mradi mpya, wanachukua faili lao la mradi uliopita, wanaanza kuangalia kwamba weakness, mapungufu ya mradi uliopita yalikuwa wapi, ili kwenye project mpya wasiweze kukosea. Sasa mfano huu wa project au ya mradi ni sawasawa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kadri ya masiku yanavyoondoka, ni vizuri tukawa tunafanya hiyo evaluation, tathmini. Wakati Ramadhani inaendelea kuondoka, ni vizuri tukajifanyia critical self evaluation, tukajifanyia analysis wenyewe. Je, Ramadhani tumeweza kufikia lengo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliweka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Unajua, mwanadamu anapoishi katika maisha yake lazima awe na malengo. Ukiwa unaishi una malengo, utakuwa una tofauti na mbuzi. Mbuzi anaamka asubuhi, anakwenda malishoni, jioni anarudi. Mbuzi hana malengo yoyote, malengo yake ni kula majani na kurudi bandani, ndiyo malengo ya mbuzi. Mwanadamu mwenye akili timamu ni lazima awe na malengo, na mwezi mtukufu wa Ramadhani umekuja una malengo maalum. Je, tukifanya tathmini tumeweza kuachieve yale malengo? Tumesucceed? Tumefanikiwa katika yale malengo aliyoyaweka Allah Subhanahu wa Ta'ala au hatujayafikia? Malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuweza kufikia daraja ya uchamungu.
Bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira, kila mwanadamu anajijua hapa katika nafsi yake. Ukijipima mwenyewe katika nafsi yako unavyojiona, umefikia kwenye daraja ya uchamungu au haukufikia? Inawezekana msinielewe. Ili ujipime vizuri, chukua maneno haya ya Sayyiduna Ali karramallahu wajha, pale alipoulizwa mattaqwa, uchamungu ni kitu gani, ili ujipime ujijue kwamba nimefikia malengo ya uchamungu au sijafikia. Siku moja Ali bin Abi Talib aliulizwa uchamungu ni kitu gani? Sayyiduna Ali akasema alkhawfu minal jalili, ni kuwa na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala. Huo ndio uchamungu. Jipime kwenye kipande hiko, unavyojiona wewe una hofu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukijipima mwenyewe katika nafsi yako muda huu, je, una mkeka mfukoni hali ya kuwa umefunga? Ukijipima katika nafsi yako, una application ya betting? Vijana mnacheza aviator siku hizi. Kuna mchezo wa kamari unaitwa aviator. Kuna kindege kikilia fya, ujue ushaliwa tayari. Na kuna watu wanasali wana application maalum ya kucheza kamari. Ukijipima katika engo hiyo, je, unavyojiona we una hofu na Allah subhanahu wa ta'ala? Kweli wanadamu wenzio hawakuoni? Unayo application ya kucheza kamari kwenye simu, unaweza ukakaa ndani au chooni ukabeti, wanadamu hawakuoni. Je, hofu yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ipoje? Sasa hivi wewe una simu smartphone unayo, alhamdulillah, mashaallah. Je, itokee ghafla mtume atokee hapa, mfano mtume atokee, kisha mtume akuombe simu yako aikague. Je, unaweza kumpa mtume simu yako aikague? Au utamwambia mtume, ngoja kwanza, nataka nifute, kuna baadhi ya mambo kwenye gallery nifute, kuna baadhi ya message nifute. Je, unavyojiona una hofu na Allah subhanahu wa ta'ala katika hali kama hiyo? Bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja ajikague katika engo hiyo. Je, tumefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, hatuna appointment na vimada wetu baada ya Ramadhani tukakutane nao? Tujifanyie tathmini hapo katika kiwango cha uchamungu hapo, tumefikia malengo au hatukufikia? Je, haudhulumu haki za watu? Hakuna mtu uliyechukua kitu chake kwa dhulma? Hakuna mtu unayemhusudu? Jipime katika eneo hilo ili kuangalia umefikia katika kiwango cha uchamungu ama haukufikia. Ikiwa unajiona hauna hofu na Allah subhanahu wa ta'ala, tambua ya kwamba bado haujafikia katika kiwango cha uchamungu. Uchamungu maana yake ni alkhawfu minal jalil, ni kuwa na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila unachokifanya unaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ananiona, ujue wewe umefikia katika daraja ya uchamungu. Kila unachokifanya unaamini kwamba wanadamu hawanioni, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ananiona. Unajua, kwenye mitandao sasa hivi kuna watu wamekuja kasi sana wanaoitwa atheism. Kuna watu wanaitwa atheism. Atheism ni wale watu ambao hawaamini kama kuna Mungu duniani. Yaani ukimwambia mtu bwana Mungu anakuona, anakwambia Mungu mwenyewe yuko wapi mpaka anione? Yaani kuna watu hawaamini kama kuna Mungu duniani, wanaitwa atheism. Wapo hao, na sasa hivi wameenea hata Tanzania, wako wengi sana, hawaamini kama kuna Mungu. Na wao moja ya hoja yao wanasema kila kilichopo ni chenye kuonekana. Kama kitu hakionekani maana yake hakipo. Wewe unasemaje ukiletwa hoja kama hiyo? Wewe unaamini kwamba Allah yupo, lakini yule mtu anakuambia kama yupo nionyeshe. Unamjibu vipi mtu huyo? Sasa kuna watu wapo hawa ambao hawaamini kama kuna Mungu, na ukitaka kuambia habari ya Mungu atakwambia nionyeshe Mungu wako. Ndio maana unakuta mabudha wanaabudia masanamu, wenyewe wanasema ndio miungu yao. Nimewahi kusoma kile kitabu kinaitwa Buddhism is my religion by birth. Mabudha katika moja ya imani yao kuna miungu ya Masanamu ipo, hata kuna tempo yao moja iko pale njia ya kuja Muhimbili pale, ukienda kwa utakuta kuna masanamu ndani pale, yapo wanaabudia masanamu, wanakwambia huyu ndio Mungu, wanamuona Mungu wao. Sasa kuna watu ukiwaambia Allah anakuona, wanakuuliza yuko wapi? Kama yupo nionyeshe. Sasa moja ya hoja yao wanakwambia kila kilichopo ni chenye kuonekana, lakini kwa akili tu ya haraka haraka, sasa hivi wewe umekaa hapo, kuna upepo unakupiga wafeni, unahisi kuna upepo, lakini nani anaweza akatuletea hapa upepo kilo 2? Yaani kama kuna mtu anaweza akatuletea upepo kilo 2, anyanyuke atuletee upepo kilo 2. Lakini ukikaa chini ya feni hapo unasikia kuna upepo unakupiga. Maana yake ni kwamba kuna baadhi ya vitu vipo lakini havionekani. Sio kila kilichopo ni chenye kuonekana. Kuna baadhi ya vitu vipo lakini havionekani. Ukija katika ibada unasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mwenyezi Mungu wewe, manake ikafu ni dhamiri mukhatab. Manake Mwenyezi Mungu yuko mbele yako, wewe ndo ninayekuabudu na wewe ndo ninayekutaka msaada. Ukiwa na imani na ucha Mungu, unaamini Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo kila sehemu na anakuona. Ukijiona wewe unafanya baadhi ya mambo kwa kujificha watu wasinione, lakini uamini kwamba Allah anakuona, wewe bado hujafikia katika kiwango cha ucha Mungu. Wacha Mungu ni wale ambao wanaamini na wanakuwa na hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye kila jambo ambalo wanalokuwa wanalifanya. Jipime kwenye kipande hicho. Jambo la pili, Sayyidina Ali akasema ukitaka kumjua mtu mcha Mungu jipime. Waridha bil qalil, unaridhika wewe na kidogo Mwenyezi Mungu alichokupa? Unaridhika na ugavi wa Mwenyezi Mungu? Jipime. Wakati Ramadhani inaelekea kuisha, jifanyie critical self evaluation. Mimi naridhika na Mwenyezi Mungu alichokuwa amenikadiria, au nafanya dhulma kwa vitu vya wenzangu, au nanyang'anya, naiba na husudu, siridhiki na kile ambacho Mwenyezi Mungu alichonipa? Jipime kwenye eneo hilo. Waridha bil qalil, unaridhika na ugavi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliofanya juu yako. Unajua Mwenyezi Mungu anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkihesabu neema mlizokuwa nazo hamuwezi kudhibiti hesabu yake. Yaani wewe ukianza kuhesabu neema uliyokuwa nayo huwezi kudhibiti hesabu yake. Siku moja niliwahi kutoa kisa mahala, nikirudia hapa, niliwahi kutoa hiki kisa. Mtu mmoja alitoka na rafiki yake, wakawa wanakwenda kutembea katika majumba ya kifahari, mfano wake waende kama kule Masaki kule Oysterbay. Yule bwana rafiki yake wakawa wanaongozana. Wakati wanaongozana, rafiki yake akamuuliza, bwana, tulikuwa wapi wakati Mwenyezi Mungu anawagaia wenzetu majumba mazuri kama haya? Hivi tulikuwa wapi wakati Mwenyezi Mungu anagawa riziki hizi? Yule bwana akamtazama rafiki yake akamwambia njoo. Akamchukua akampeleka kwenye hospitali ambayo kuna wale watu wanaumwa yale magonjwa yanaitwa ni terminal illness disease, magonjwa yasiyotarajiwa kupona, yani kama pale uende Ocean Road kwenye cancer pale. Yule bwana akamchukua rafiki yake akampeleka kwenye hospitali kama ile Ocean Road pale. Walipofika pale akamuingiza mle ndani, akawakuta watu wengine uso umemomonyoka, mwingine mkono ana, mwingine paja amemomonyoka, watu wanaoza kensa. Yule bwana akamuuliza rafiki yake, tulikuwa wapi wakati Mwenyezi Mungu anawagaia hawa magonjwa? Tulikuwa wapi wakati Mwenyezi Mungu anawagaia hawa magonjwa? Usimtazame tu yule aliyekuwa na neema ile ya magari, majumba ya kifahari, lakini pia kuna watu kule Mwenyezi Mungu kawagaia mtihani ambao wewe kakunyima mtihani huo. Sasa unaweza ukawa na neema usiione, brother, utakosa ucha Mungu kwa sababu huridhiki na ugavi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mcha Mungu ni yule ambaye anaridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu alichokuwa amemkadiria. Lau kama itokee kuna baadhi ya watu wana pesa, wana uwezo, ukakaa nao ukazungumza nao hivi kwamba kitu gani unakitamani wewe kwenye maisha yako, wallahi kuna baadhi ya watu wana uwezo na wana pesa, watakwambia anatamani kitu kinaitwa afya. Natamani kitu kinaitwa afya. Kuna mwendesha magari mmoja anaitwa Michael Schumacher.
Langalanga Ujerumani, kama mnamkumbuka, yule alikuwa akiendesha mbio za magari. Hivi ninavyozungumza sijui ana mwaka wa 13 wa 14, yuko kitandani, hawezi kupinduka, hawezi kugeuka, ana kila aina ya pesa unayojua wewe, lakini anaulizwa kitu gani anakitamani, anasema lau kama ingewezekana kutoa utajiri wangu wote nipate kunyanyuka hapa kitandani, mimi ningetoa. Aridha bil qalil, ucha Mungu ni kuridhika na kile kidogo Mwenyezi Mungu alichokupa. Usimtazame yule aliyekuwa juu, mtazame aliyekuwa chini yako, utajua wewe una neema ngapi alizokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukijiona hauridhiki na hali yako Mungu aliyokupa, ujue wewe una mashaka katika uchamungu wako. Ramadhani haikukusaidia. Lengo la mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kumfanya mtu afikie katika daraja ya uchamungu, na mtu akishakuwa mcha Mungu anaridhika na ugavi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala hasononeki, bali anakuwa ni mtu wa kushukuru mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na kisa changu kimoja huwa napenda kukipiga sana, na mimi naomba hapa nikirudie kwa sababu kina ibra, kina mazingatio na kina mifano hai. Tandamti hapa, Tandamti na Swahili hapa, Tandamti hapa. Ukienda kuna mlemavu mmoja ana mikono na ana miguu, yupo pale kwa wanaomjua, mikono ana na miguu ana, yuko pale akitembea kama huwa anabiruka sarakasi hivi, kwa mnaomjua kama anabiruka sarakasi hivi, lakini ndio mwendo wake ule. Unajua Waswahili wanasema Mungu anakupa kilema lakini hakunyimi mwendo. Yule bwana yeye utembeaji wake huwa ana bilingita bilingita hivi kama nyoka, yuko pale. Sasa iliwahi kutokea katika nchi ya Basra, Iraq, mlemavu mmoja ambaye alikuwa yani ma indahu yadani wala rijlani wala ainani, ni mlemavu ambaye alikuwa hana mikono miwili, hana miguu miwili, wala hana macho mawili. Yule pale macho anayo. Yule aliyotokea Iraki alikuwa macho mawili hana na mikono hana na miguu hana. Siku moja akawa anatoka asubuhi, anaburuzika kama nyoka, anaburuzika kama nyoka. Kuna sehemu akawa anakwenda, mtu mmoja akawa amestaajabu, akaanza kumfuatilia huyu mlemavu anakwenda wapi asubuhi? Kumbe ule mlemavu kuna sehemu kuna kijimto kimepita, huwa anaingia anakwenda pale kwenda kutoa matongotongo. Akifika pale anaingiza uso wake, hapo anatoa hivi, anaingiza uso wake anatoa. Ni sehemu ambayo ameizoea. Unajua hata mlemavu wa macho sehemu akiwa amezoea anakuwa anagusagusa tu hivi, anakwenda mwenyewe. Yule bwana yeye ndo akawa amezoea hivyo. Sasa yule bwana akawa anamfuatilia, kamfuatilia mpaka ile pale mahala. Yule bwana akafanya shughuli zake, mikono hana. Wewe ukiamka asubuhi unatoa matongotongo kwa mikono yako, unapiga mswaki kwa mkono wako. Yule bwana mikono hana na yuko mwenyewe. Akawa anaingiza uso wake anatoa matongotongo, anachukua maji kwa mdomo anasukutua, ndio mswaki wake. Alipomaliza akasema alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Yule bwana aliyokuwa anamfuatilia akastaajabu kwamba huyu bwana anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipi? Manake mikono hana, miguu hana, macho hana, kwa nini anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Yule bwana akawa ana shauku ya kutaka kwenda kumuuliza, akaenda kumfuata, akamwambia, brother, nimekufuatilia kwa muda mrefu sana na hali yako hii nilikuwa nakuangalia unakwenda wapi, umefanya shughuli zako, umemaliza, mwisho umemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Brother, hebu niambie kwa jambo gani unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Yule mlemavu, sikiliza majibu yake, akamwambia idh atlaqa li lisanan dhakira wa qalban shakira, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa ameniachia ulimi wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na moyo wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniachia ulimi ambao unaweza kumtaja yeye Allah subhanahu wa ta'ala na moyo wenye kuwa na shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vitu hivi viwili vinanitosha mimi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Brothers and sisters, sie tuna vingapi Mwenyezi Mungu alivyotupa? Tuna vingapi sisi Mwenyezi Mungu alivyotupa sisi, tukijitathmini katika nafsi zetu? Inawezekana ukawa unakula mlo mmoja, lakini kuna watu wako Gaza hawajui wanakula nini. Inawezekana wewe ukawa unakula chai asubuhi, kuna watu wako Sudan brother wanakula mchanga.
Majani wanayatafuta majani, ukame, hakuna chakula watu wa Sudani. Aridha bil qalil, ucha Mungu ni kuridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu alichokuwa amekukadiria kwenye maisha yako. Sema alhamdulillah, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ukijiona una moyo wa kushukuru na moyo wa kuridhika, ujue umefikia katika kiwango cha ucha Mungu. Sifa ya tatu, Sayyiduna Ali akasema wal istidadu liyaumi rahil, ucha Mungu ni kufanya maandalizi ya siku ya kuondoka kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jitathmini katika nafsi yako, Ramadhani imekufikisha kwenye kiwango hiko cha kufanya maandalizi ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ramadhani imekufikisha kwenye kiwango hiko cha kufanya maandalizi ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Wal istidadu liyaumi rahil. Brother, kuna siku tutaondoka kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Mwenyezi Mungu anasema iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha mtakwenda kulipwa kwa kila jambo mlilofanya katika mgongo wa ardhi, na wala hamtodhulumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Je, unafanya istidad ya kuondoka kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ramadhani imekufikisha kwenye kiwango hiko cha kufanya maandalizi kwa kujua kwamba iko siku nitaondoka na nitakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Je, Ramadhani imekufikisha kwenye hiyo kwamba utaishi milele? Ya man bidunyahu ishtaghal wa man gharrahu tulul amal almautu yati baghtatan walqabru sunduqul amal. Mshairi anasema ewe ambaye umeshughulishwa na dunia na umri, ukiwa unaamini hapo utaishi umri mrefu, anasema almautu yati baghtatan, umauti unakuja ghafla bwana, walqabru sunduqul amal, kaburini kule bwana utakapokwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, ndio amali zako zitakazokwenda kukusaidia kule. Ni nani anafanya istidadi kwa ajili ya kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala? Mcha Mungu wa kweli, Sayyidina Ali anasema ni yule ambaye anafanya istidad ya siku ya kuondoka kwake kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam hayyan wa baqiya. Lau dunia ingelikuwa inadumu na watu wake, Mtume Muhammad angekuwa hai mpaka leo. Aina Muhammad al'an? Muhammad yuko wapi hivi sasa? Muhammad yuko wapi hivi sasa? Muhammad tufi. Ikiwa Muhammad amefariki, mimi na wewe tuna safari ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Istidadi yetu ipoje? Namna gani tutakwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala? Sayyidina Umar ilikuwa ikifika kiwango ikisoma ile aya inayosema waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni hakika hao ni wenye kuulizwa. Sayyidina Umar alikuwa akilia machozi mpaka akianguka. Alikuwa anafikiria namna gani atakwenda kusimama kwenye mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Umar ni katika wale watu 10 waliobashiriwa pepo na Bwana Mtume Muhammad, lakini ilikuwa akiambiwa waqifuhum innahum mas'ulun, ilikuwa analia, anafikiria namna atakavyokwenda kusimamishwa katika mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mcha Mungu ni yule ambaye anafanya istidadi ya siku ya kuondoka kwake. Duniani hapa walipita watu wengi miamba, walipita watu wengi wenye pesa, walipita watu wengi wenye mamlaka katika nchi na duniani. Alipita mtu mmoja anaitwa Adolf Hitler, alipita mtu mmoja anaitwa Joseph Stalin, mkali wa Sovieti. Alipita mtu mmoja hapa miaka 6 iliyopita nyuma, chuma, kila mmoja anamjua. Mwamba ilikuwa akisema kila mtu anatetemeka. Aina humul an, wako wapi hivi sasa? Kuna watu walikuwa wanatisha. Siku moja Magufuli alikuwa yuko airport pale, alikwenda kukagua mradi, basi akawa ametokea ghafla nyuma kwa mwandishi mmoja wa habari, alikuwa anaripoti, hakujua kuwa rais yuko nyuma yake. Basi Magufuli alipofika pale akamshika bega hivi, akamshtua. Wewe unaitwa nani? Yule bwana alipogeuka hivi, Magufuli huyo hapa uso kwa macho.
Naitwa Azam TV. Yaani jamaa baada ya kutoa jina lake anasema naitwa Azam TV. Namna mwamba alivyokuwa anatisha. Kuna waziri mmoja alipewa karatasi ya kuapa ile, kasimama mbele ya chuma hivi, chuma yuko mbele yake, mtu kashindwa kusoma hivi. Nyinyi mkumuona? Waziri kashindwa kusoma ile, anajua mtu ana masters anashindwa kusoma, kumbe chuma kiko mbele yake, mtu alikuwa anatisha. Aina huwa al'an. Dunia hii kama ingelikuwa inadumu, basi kuna watu wangedumu katika hii dunia, lakini ikiwa hao wamekwenda, na sisi tuna safari ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ainama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, hata kama mtakuwa katika ngome zilizokuwa imara, una nyumba yako ina security kubwa, una walinzi wa kila aina, Mwenyezi Mungu anasema umauti utakufikia huko huko kwenye nyumba yako ya gharama, huko huko kwenye nyumba yako ya gharama utakwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo Sayyidina Ali siku moja aliwahi kusema, thalathatun la budda an tastaqirra fi dhihnik, mambo matatu ukiishi duniani yakae kwenye akili yako, unapotembea tembea nayo. Jambo la kwanza akasema, la najata min almaut, there is no escaping from death. Hakuna mwanadamu anayeweza kuepukana na kifo, hakuna. Tuna safari ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumejiandaa vipi na kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala? Tuna jambo gani ambalo laweza kuwa hoja? Jipime uchamungu wako kwenye eneo hilo unavyojiona. Je, una jambo unaweza ukasimama kwenye mahakama ya Allah ukamwambia ya Rab, nina jambo kadha? Unalo? Kwa hii swala yetu tunayosali, tunauza, tunanunua, tunaiba, tunanyang'anya kwenye swala, mawazo ya kila aina. Kwa swala hii tuna jambo gani la kwenda nalo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wal istidadu liyawmi rahil, mcha Mungu ajipime katika eneo hilo. Je, maisha yake anafanya maandalizi kwa ajili ya siku ya kuondoka kwake? Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi siku moja aliwahi kusema, al-uqalau arba'atun, watu wenye akili wako makundi manne tu. Mtu namba moja, man bana qabrahu qabla an yadkhulahu, mtu mwenye akili ni yule ambaye anaanza kutengeneza kaburi lake kabla ya kwenda kuingia ndani ya kaburi lake. Mtu mwenye akili ni yule ambaye anaanza kutengeneza kaburi lake, anaanza kufanya maandalizi ya siku ya kuondoka kwenda kuingia kwenye kaburi kabla ya kwenda kuingia kwenye kaburi lake. Na mtu namba mbili mwenye akili, mambana, mtu namba mbili mwenye akili, man taraka dunya qabla an tatrukahu, ni yule ambaye anaanza kuipa nyongo dunia, anaanza kuiacha dunia kabla dunia haijamwacha. Kuna siku dunia itakuacha, alafu dunia siku itakayokuacha haina urafiki na wewe. Leo una nyumba kubwa, una maviwanja, una maapartment, una magari, una kila kitu katika dunia, mashallah, una mavila, lakini siku ukiondoka dunia inakupa mita mbili tu, mita mbili tu. Kama kuna rafiki snitch na asiyefaa dunia. Yaani dunia unaweza ukaikusanya ukawa na kila kitu, lakini siku ukiondoka dunia inakwenda kukupa mita mbili, mita mbili, mikono miwili, watu wanachimba shimo wanakuweka, dunia umeiacha. Dunia ilivyokuwa snitch na haifai na haina urafiki na mwanadamu, unaweza ukawa na kanzu za gharama za thamani, kanzu pointi, kanzu mall, sijui kanzu landi Magomeni, kanzu za gharama unanunua. Brother, siku ukiondoka dunia haina urafiki na wewe. Watu wanachukua shuka tatu wanakufunga za ajabu ajabu, wanakupeleka kaburini, ndio unakwenda. Mwenye akili anaanza kuiacha dunia kabla dunia haijamwacha. Man taraka dunya kabla an tatrukahu, anaanza kuiacha kabla dunia haijamwacha. Na kuachwa na kuacha ni bora uache kuliko ni kuachwa. Kuna wanadamu wanakuwa hawajaiacha dunia, siku wanaondoka wanalia, ya Rab laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Mwenyezi Mungu, naomba mimi ucheleweshe ahadi yangu, nirudishe duniani kidogo, Niende nikatende matendo mema, nikatoe sadaka. Kuna watu watakuwa wanalalama hivyo siku ya kuondoka. Lan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mwenyezi Mungu Bwana hawezi kuakhirisha siku ya kuondoka kwako brother. Lakini kuna watu siku wanaondoka wanafurahi, wanaona wanapokwenda, wanajua kuna kitu amebeba anakwenda nacho kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dunia anaiacha, anafurahi. Sio wewe unalia unaondoka kwa sababu unajua hujajipanga. Na kinachomfanya kila mtu aliyekuwa humu ndani aogope kufa ni kwa sababu kila akichukua mafaili yake akiyatazama anajiona hatoshi kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja aliyekuwa hapa akijikagua katika nafsi yake anajiona hatoshi kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mcha Mungu ni yule ambaye anaanza kuiacha dunia kabla dunia haijamwacha. Na mtu mwenye akili namba tatu, man arda rabbahu qabla an yalqahu, ni yule ambaye anaanza kumridhisha Mola wake kabla ya kwenda kukutana naye. Anaanza kumridhisha Mola wake kabla ya siku ya kwenda kukutana naye, kwa sababu anajua iko siku atakwenda kukutana naye, na akikutana naye atakwenda kuulizwa, na mwanadamu akiulizwa lazima atalipwa. Malipo yatategemea na aina ya kazi aliyoifanya. Aljazau min jinsi al-amal, Waarabu wanasema hivyo, malipo yatatokana na aina ya kazi uliyofanya. Kwa hiyo kila mwanadamu ajue ya kwamba ana safari ya kuelekea kwa Allah, afanye istidad. Kwa hiyo mcha Mungu ni yule ambaye anafanya istidad ya siku ya kuondoka kwake. Hiyo sifa ya tatu, jikague katika eneo hilo. Na eneo la nne, Sayyidina Ali akasema jikague katika ucha Mungu, wal amalu bitanzil. Mcha Mungu utamjua pale ambapo anayefanyia kazi Qur'ani, anafanyia kazi maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, Qur'ani ikisomwa anaathirika? Je, walohifadhi Qur'ani, je, anawapenda, anaathirika na wao? Je, ikisoma Qur'ani hofu yake ipoje? Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Waumini wa kweli wenye imani ya kweli, ikisomwa Qur'ani, maneno ya Allah yakisomwa, mioyo yao inatikisika, inaingiwa na hofu. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Qur'ani ikisomwa, maneno ya Allah yakizungumzwa kama hivi, imani yao inapanda. Jipime katika eneo hilo. Au ndio sie imamu akisoma inna atainaka tunaona ndevu, tunatamani inna atainaka nayo waikate. Yani Qur'ani ikisoma mtu anaona tabu, ila ana ma headphone huko ameweka Diamond, Alikiba, sio Asake, Davido, nani wote anao yeye kwenye kichwa chake anasikiliza. Jipime katika eneo hilo. Ukitaka kujua ucha Mungu ni kitu gani, jitazame katika eneo hilo. Je, Ramadhani imekubadilisha kufikia katika ucha Mungu? Huo ndio ucha Mungu. Alkhawf min aljalil waridha bilqalil walistidadu liyawm arrahil walamal bitanzil. Kuwa na hofu na Allah, kuridhika na Mwenyezi Mungu alichokupa, kufanya maandalizi ya siku ya kuondoka na kuifanyia kazi Qur'an. Je, katika eneo hilo umefanikiwa? Ramadhani imetubadilisha, ndiyo mada yangu ilikuwa. Yaani maana yake imetufikisha katika lengo la kufikia uchamungu. Ikiwa hatujafikia katika maeneo hayo niliyokuambieni, Ramadhani haikutubadilisha. Ikiwa bado hatujafikia katika level hiyo, Ramadhani haikutubadilisha. Lengo, main aim, hadaf, ghaya la mwezi mtukufu Ramadhani ni kumfikisha mtu katika daraja ya uchamungu, na huo ndio uchamungu niliowaelezea hapa. Ndugu zangu, nimalizie maneno yangu haya mafupi kwa kuwaambia ya kwamba hatujachelewa. Siku tatu zilizobakia hizi hatujachelewa. Tunaweza kufanya mabadiliko kwa siku hizi tatu na Mwenyezi Mungu ikawa ni sababu ya kutubadilisha kufikia katika uchamungu. Ikiwa haya niliyoyasema yote unaona hujafikia huko, bado kuna nafasi hapa ya kuweza kubadilika. Ramadhani bado ipo, lakini hatuna hakika kama mwakani tutaweza kuifikia. Hii ya mwaka huu tupo ndani yake. Tunao muda wa kubadilika.
Siku moja wakati nasoma South Africa, nilikwenda kutembea kwenye gereza moja linaitwa Robben Island. Kama kuna watu wamefika Afrika Kusini watakuwa wanafahamu, pale karibu na Cape Town kuna gereza ambalo Mandela alifungwa ndani yake. Kwenye ile gereza ndani yake kuna chumba ambacho Mandela alifungwa, alafu kile chumba nacho kukawa kuna chumba kingine ndani yake, yani jela ndani ya jela, ndio Mandela alipokuwa amefungwa. Ukisoma kwenye kile kitabu cha The Long Walk to Freedom cha Mandela akaelezea historia. Sasa mimi nimesoma kitabu lakini pia nimefika pale, nimeenda kuona kwenye kile chumba Mandela kuna maneno kayaandika pale, akasema kwamba as long as we are alive we have time to change. Kwa kuwa bado tupo hai, tunao muda wa kubadilika. Unaweza kubadilisha chochote kile kwa kuwa upo hai, chochote unaweza kubadilisha, lakini siku ukiondoka unakuwa huwezi kubadilisha, too late. Kwa hiyo kwa kuwa siku tunazo, tunaweza kubadilisha hali yetu tukafikia katika daraja ya uchamungu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hawezi kuwabadilisha watu kufikia katika uchamungu mpaka kwanza wale watu waamue kubadilika wenyewe. Ikiwa tutaamua kubadilika kwa siku hizi chache, inawezekana tukafikia katika daraja ya uchamungu. Waingereza wana methali moja wanasema, changes comes from inside, it's not outside. Mabadiliko ya mwanadamu yanaanzia ndani yake, sio nje. Yaani hawezi kutokea mtu kukulazimisha kubadilika mpaka mwenyewe uamue kubadilika. Unaweza kumpeleka punda mtoni, lakini kamwe huwezi kumlazimisha kunywa maji. Na mwanadamu unaweza ukampa mawaidha kama hivi, lakini ishu ya kubadilika inakuwa it's up to yeye, yeye mwenyewe aamue kubadilika. Ikiwa tutaamua kubadilika katika siku hizi tatu, Mwenyezi Mungu anaweza kutufikisha katika daraja ya uchamungu. Na uzuri, Mtume anasema innamal a'malu bikhawatimiha, matendo ya wanadamu hutazama mwishoni, sio mwanzo. Inawezekana Ramadhani mwanzoni ulicheza cheza, lakini bado kuna masiku yamebaki hapa. Mwenyezi Mungu anatazama huku mwishoni, umemalizaje? Unajua hata wanadamu asilimia kubwa zamani watu walikuwa waovu msikitini. Kuna watu walikuwa wezi humu, kuna watu walikuwa majambazi humu, kuna watu walikuwa walevi humu. Leo wapo msikitini nao ndio wanadamu wengi. Hakuna mwanadamu aliyozaliwa mcha Mungu mpaka anakufa mcha Mungu, wachache katika wanadamu. Lakini wengi tuliokuwa humu, kila mmoja na historia yake, kila mmoja aliyekuwa na historia yake. Siku moja niko msikitini kwangu pale Mtambani, alikuja rafiki yangu mmoja nilikuwa nasoma naye sekondari. Alipofika nilikuwa naswalisha swala ya dhuhuri. Nilipomaliza yule bwana akatoka safu ya sita kule, akaniita, Macheda vipi? Unajua zamani mpaka tunacheza mpira nilikuwa naitwa Macheda. Yule bwana, Macheda vipi? Nikamwambia, shehe, mimi imamu hapa bwana, mimi sio Macheda bwana. Sasa yeye alikuwa anajua bado tupo katika zama zile za mipira uwanjani zile. Kumbe mwanadamu anabadilika. Nikamwambia mimi hapa imamu na utapigwa makofi. Basi bwana kidogo akatulia, tukavutana pembeni, ndio tukaanza kutaniana pembeni. Unajua hata kama ukiwa rais wa nchi, hata uwe shehe vipi, kuna marafiki zako ambao wanakuwa wanakumudu. Yaani mmecheza cheza wote, kwa hiyo anakujua mambo yako. Basi kule ndio mnataniana pembeni. Kwa hiyo wanadamu waliokuwa wengi ni wale ambao zamani walikuwa waovu. Sasa lisikupe tabu hilo, Mwenyezi Mungu anatazama mwishoni, umemalizaje? Ramadhani hii bado ipo, tunaimalizaje kufikia katika daraja ya uchamungu? Juzi nilikuwa natoa mfano mmoja, nilikuwa katika darsa yangu ya Masjid Qiblateni hapo Kariakoo, na darsa yangu pale nilikuwa natoa mfano, nikaambia nimeona katika mtandao kuna msanii mmoja anaitwa Gigy Money, na nikaona clip imetrend sana kwenye mitandao, anaitwa Gigy Money. Kila mmoja vijana mnamjua Gigy Money, mambo yake na hasia zake na nini, yaani starehe unayojua wewe duniani hapa hajawahi kuifanya huyo, hakuna huyo Gigy Money. Lakini juzi kaingia katika Uislamu na nimeona kafunga ndoa, nikawaambia watu yule akidumu katika ibada na akaendelea kuwa vile, Mwenyezi Mungu yule amemsamehe madhambi yake yote yaliyopita, haijalishi huko nyuma katenda madhambi makubwa kiasi gani. Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, yule atakayetubia akawa na imani ya kweli akatenda matendo mema, Mwenyezi Mungu anabadilisha yale maovu yake yanakuwa katika mema yake. Kwa hiyo hata yule Gigy Money yule mnayemuona muovu yule, Mwenyezi Mungu yale maovu yake yote kayabadilisha, kwa sababu katamka shahada kaingia katika Uislamu. Kitendo cha kuingia katika Uislamu, yale maovu yake yote kwa kuwa amemwamini Allah, Mwenyezi Mungu kashabadilisha. Kwa hiyo kuanzia pale akianza kufanya maasi, hiyo inakuwa ni kesi nyingine, lakini yule Mwenyezi Mungu kashamsamehe yule. Asitoke mtu akaanza kujifanya yule bwana alikuwa mwovu, yule alikuwa mlevi, yule alikuwa jambazi. Fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msijitakaze wenyewe katika nafsi zenu, Mwenyezi Mungu ndo anayejua nani mcha Mungu kati ya sisi hapa. Lau kama madhambi yangekuwa harufu, tungekimbiana huko msikitini, tungekimbiana. Lakini leo kuna baadhi ya watu, kuna watu wameanza kuwaona wako ndani, jamaa yule alikuwa mlevi kaanza kuja, jamaa alikuwa mvuta bangi, jamaa mkabaji. Muache brother, wewe mwenyewe una ya kwako. Man alladhi masaa qat wa man alladhi lahu alhusna faqat, ni nani kati ya sisi ambaye akosea na ni nani ambaye ya kwake ni mazuri peke yake? Nani kati ya sisi hapa anyoshe kidole ambaye huyo ni maasum afanye madhambi? Nani kati ya sisi? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu haangalii mwanzo, Mwenyezi Mungu anaangalia mwisho. Umemalizaje uhai wako? Umemalizaje? Ramadhani inaisha, unaimalizaje? Je, imekubadilisha? Ikiwa unajiona haujafikia katika level ya uchamungu, siku hizi tatu nne zilizobakia, jipinde kwa kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Weka azma ya kubadilika, Mwenyezi Mungu atakubadilisha. Lakini mpaka uamue katika nafsi yako, ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakubadilisha. Yuko mwanafalsafa mmoja aliyewahi kusema, a good dancer must know when to leave the stage. Ukiwa mnenguaji mzuri jukwani, basi jua muda sahihi wa kuliacha jukwaa. Usio unacheza wewe mpaka mashabiki wakakuchoka wataanza kurushia chupa. Inatakiwa unanengua kidogo, ukiona hapa umeanza kuchangamka changamka, na wewe ndio muda huo unashuka. Kwa hiyo inshallah mimi nikome hapa na niwashukuru sana kwa mara nyingine tena viongozi, lakini pia niwashukuru na nyinyi waumini kwa kutenga muda wenu wa kuja kunisikiliza. Nilitamani niendelee kuzungumza, na kila ninapozungumza naona kuna mwenye mbago anapanda kichwani, kuna subiani anakuja. Sasa isije ikafika maghrib na mimi nimealikwa mahala iftari hapo manispaa, natakiwa niende kwenye iftari, lakini nimefurahi sana na niwashukuru sana kwa kutenga muda wenu wa kunisikiliza. Lakini hapa pamekuwa nyumbani, kwa sababu nimekutana na imamu ndugu yangu, hapa pamekuwa nyumbani, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia nitakuja sana, nitakuja sana kwa sababu hapa ni nyumbani. Lakini tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atushikamanishe, atupe umoja, atupe mapenzi, lakini pia tuwaombee dua sana hawa maimamu wetu na viongozi wetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuwapa fikra kama hii ya kuendelea kuhuisha msikiti, kuendelea kufanya kazi kubwa hii ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lakini pia kama kuna mahala nitakuwa nimeteleza, basi ni katika sehemu ya upungufu wa kibinadamu, lakini kama nitakuwa nimepatia, basi ni kwa dua za maimamu wetu na mashehe zetu hawa na kwa baraka zao, ndio maana nimekalia kiti kama hiki, ndio maana tumeweza kupatia. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana. Kama kutakuwa na maswali ama kuna lolote, basi maiki hii nairudisha kwa imamu, yeye ndio atajua barnamiji gani inaendelea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.